Angalia, jana tuliwaambia hapa vijana, jamani, njoni hapa tujumuike hizi siku 10, 12 hizi tupate dua, tupate msamaha kwa Allah. Leo kuna Simba Day, kesho kuna Yanga Day, alafu kuna siku nyingine inaitwa Kiama Day, the day of judgment. Simba Day, Yanga Day na Kiama Day. Sasa Kiama Day, wewe kama ukwenda kwenye Simba Day, kwenye Yanga Day, Kiama Day umo. Muda ulikuwa una hiyo, kuwa mpya hiyo. Hiyo nataka iende TikTok hiyo. Nataka ni yote wale mmeona, kuna watu wanasajili wachezaji nini nini, wanasajili Kiama Day. Kiama Day kila mtu atapitishwa atoe aone alichokifanya duniani. Kuna mtu atapitishiwa, Waislamu waliokwenda kwenye Simba Day toka asubuhi hawajaswali dhuhuri, hawajaswali laasiri, hawajaswali magharibi na isha inawakosa. Atatakiwa aeleze yule aliowasababishia wakapitwa vipindi vitano. Kiama, inna salata kanat ala ina kitaban maukuta, swala inaswaliwa kwa wakati wake. Umewatengenezea watu kitu, wamepitwa vipindi vine. Siku ya Kiyama mnalo wote wote. Kwanza wewe nyie wazee ni aibu swali. Mzee hapa swali, unafanya nini we mzee mpaka ukapitwa kipindi kila kupita? Wewe unafanya nini we? Nataka nikupeni taarifa, ukipitwa kipindi kimoja cha swala, maana yake jina lako linaandikwa katika moto wa Jahannam. Juma Abubakar Masud Mrangi Picha, ulipitwa vipindi viwili. Tunataka maelezo. Kuna kina dada hapa, toka mmeswali Idi, toka mmeswali Idi ile ya mfungo tatu hamjaingia msikitini, mpo hapa. Ukiambiwa swali naumwa, na ukishamwambia Muislamu naumwa, anajua unachoumwa, hakurudii tena. Mnaongopa siku ya Kiyama Allah mnaye. Nataka niambieni, laiti tungeonyeshwa jinsi itakavyotokea Kiyama, wallahi wa billahi hakuna angeacha swala, hayupo hata huyo. Yani Mungu angesema ile idha zulzilatil ardu atuonyeshe, wallahi wa billahi misikiti hii ingekuwa midogo. Lakini kila mtu la asri, mtu anakaa la asri inampita kabisa, hana wasiwasi. Lakini kuna vingine hapitwi, kuna vitu vingine nyinyi hamvipitishi, sina haja kuvitaja vitu havi, yani kama pale haki ya Mungu pale pale ikifika mnamalizana, hamna kusubiri, hamna nini wala nini. Kwa nini unapitwa swala? Nataka nimalize kwa kusema hivi, kina dada waliopitwa swala wamuogope Allah. Kina kaka mliopitwa kuswali mumuogope Allah. Msifikiri Allah anawapeleka bure bure tu, hakuna. Hivi tufanye kwa tuache. Wewe umeacha vipindi vine, Allah kakuvumilia kwa sababu anakuangalia. Hebu kwa mfano Allah angekupa wewe kwa mfano ile kupumua ile ingekuwa kama una tanki yako ya kupumua, unaenda pale Total Engine unajaza, alafu unapumua, ikiisha unaenda tena pale, ntilie pumzi 4000.
Sawa? Nani angeweza hapa? Ninyi mliyekuwa hapa mngeweza kuishi? Lakini Allah anakuacha tu. Ambia wewe pumua tu. Kaisha kukadiria. Wewe sana anajua wewe. Baada ya miwili mitatu unakufa, utapambana naye. Fanya utakavyofanya. Fanya. Allah hawezi kukulazi asifanye kazi alafu amlipe mshahara. Nani? Nyie kina dada, yupo? Hayupo. Hayupo. Nikamalizia kutoa nyie wazee, nyie wote mna visimu nyie. Simu viso. Nyinyi wazee hamwangaliagi WhatsApp nyinyi, wala mwingi kwenye YouTube wala TikTok, mna visimu vidogo. Na nyinyi kina dada, nyinyi mna simu kubwa zile. Abubakar, nikamwambia una miaka mingapi hujaingia msikitini? Akasema nina mwaka wa 8. Ana mke ana watoto. Mwaka wa 8 hajaingia kwenye nyumba ya Allah. Anakufa, mnabeba jeneza, mko juu ya kaburi pale mnamkumbusha, watakujia malaika kuuliza sijui butu, haiji kumbukumbu hata moja. Hii aliyekuwa kama dunia. Nimemwona mtu, namalizia, nimemwona mtu anatoka roho. Nimemwona mtu mimi anatoka roho. Huyo mtu alikuwa mpare, tajiri, ana hela, nyumba ya 7 kutoka kwangu. Toka nimeanza kumuona mpaka anakufa sijawahi kumuona anaingia msikitini. Nimemuona anakufa, mimi mwenyewe nikajua huyu mtu wa motoni. Mimi mwenyewe nikajua huyu hii safari. Na nimepiga siku moja adhana inalia, namwambia shekhe adhana, akasema nendeni mkaswali nyewe wenye madhambi. Eti tukaswali sisi wenye madhambi. Tukaenda wiki mimi sijaonana na watoto wananifuata, shehe twende nyumbani unaitwa na nani? Baba kafanyeje? Yuko hoi. Chumba kizima kile nimeachiwa mimi, ndugu zake wote wamemkimbia. Wallahi wa billahi, Allah aonyeshe kwa kuonyesheni. Mbaya zaidi ilikuwa ikifika mwezi wa Ramadhani, yeye anafungua baa, watu walalewa. Alafu Allah kamjalia utajiri, hela anayo. Nimekaa pale, ndugu zake nje, namwambia Allah, ya Rabbi, mpunguzie mja wako maumivu ya kutoka roho. Wale mnajifanyaga wajanja nyinyi, mnajionaga nyinyi muda wa kufa huko mbali, hamtaki kuswali, hamtaki kutoa sadaka zenu misikitini, hamtaki kusaidia mayatima, mnajiona dunia mmefika hii. Uongo. Kaondoka kidume wa Allah Nabii Muhammad. Nini wewe? Nini wewe? Sasa sikiliza alivyotoka roho. Nimekaa pale, yule kijana yule pale anamjua, yule aliyekaa kwenye gari pale, Omari yule pale. Omari wanyoshe mkono hapo. Huyo kijana huyo anamjua, huyo anamjua muhadisia. Nimekaa kwenye kiti, nyinyi kina dada nyie hamsiotaka kuswali, mnaosingizia sijui naumwa. Sikiliza hii, kama utaumwa mpaka kiyama, sikiliza hii. Nimekaa kwenye kiti, kaja malakul maut, mtoa roho. Hajawahi kucheka na mtu toka dunia imeanza sasa mpaka inakwisha. Alafu kwa taarifa yenu huyo na taarifa yangu mimi, hujawahi kuonana naye akakuacha salama. Yule bwana mimi nimekaa pale, alimtoa kwenye kitanda kwa sababu juu ni gorofa moja, pigwa zege, alimtoa kwenye kitanda malakul maut, akampeleka juu kwenye dari, akampigiza, akamrudisha kwenye kitanda, akamchukua mara ya pili. Aliyesema kaswalini nyie wenye madhambi, Ndio anatoka roho hapa. Akamchukua mara ya pili, akampeleka juu, akamrudisha kwenye kitanda. Ya tatu alimpeleka juu, akampeleka pembeni, akampeleka chini ya uvungu, akaacha kilo 8 ya kinyesi chini ya kitanda. Sasa usiliona mtu asiyeswali, malaika wa ulimwengu mzima wanamlani, nguo zinamlani, chakula kinamlani. Mtu asiyeswali, nyinyi Waislamu, amelaaniwa. Utajikuta mtu Muislamu hana habari, yuko bize, yuko bize masaa yote. Watu anatoka sehemu kwenye kazi, kaishapitwa vipindi 4 5, alafu ana miezi 6 hajaswali. Atukuleta kuja kucheza, atukuleta atukuja kucheza. Alafu angalia Allah alivyokuwa fundi, alivyowaumba wanadamu wote duniani. Mungu hawezi kuwa wawili, mmoja tu. Mkristo analala, Muislamu analala. Mkristo wa Muislamu mwanaume ana nani hii? Mkristo wa kike anapata ada yake. Muislamu wa kike anapata ada yake. Mkristo anaumwa malaria, Muislamu anaumwa malaria. Wakristo wanaumwa ugonjwa wa moyo, Waislamu wanaumwa ugonjwa wa moyo. Waislamu wanalala, Wakristo wanalala, Waislamu wanaamka, Wakristo wanaamka. Mungu ni mmoja tu. Ndio aliyosema kijana anayefaa kuabudiwa hamumwezi kumuona kwenye uwanja huu wala Diamond. Wale kuwaona unatoa hela, unaingia, unalipa bando, ndio unawaona. Lakini mimi utaniona free. Alafu mimi kawaida yangu wasimbembeleze mtu. Shehe anajua huyu, wewe nani huyu, huyu nani huyu?